Mtazamaji, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha leo hii ameamuru takriban wafanyakazi 200 wa shirika la KEMSA kurejea kazini. Inasemekana kuwa licha ya kuondolewa kwa vizuizi vya maradhi ya korona, wafanyakazi hao wamekuwa wakifanya kazi kutoka nyumbani na kulipwa mishahara yao kwa miaka miwili. Waziri Nakhumicha amezungumza haya wakati wa uzinduzi wa bodi mpya ya KEMSA itakayochukua hatamu za ofisi baada ya bodi ya zamani kubanduliwa na Rais William Ruto baada ya kukithiri kwa tuhuma za ufisadi wa shilingi bilioni 3.7 katika shirika hilo.
I hereby direct the CEO, effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow morning. And thereby direct Chair that you ensure that your staff understand what is expected of them. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. So Chair of the board, please ensure and tighten the human resource skills and expertise that you have within this institution. But let me also say that we have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it.